Kutoka jijini Arusha katika kuelekea siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 mwaka huu, kaimu mkurugenzi wilaya ya Arusha Angela Mvaa ametoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuongeza jitihada katika kuhakikisha kuwa elimu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia inaendelea kutolewa hasa katika maeneo ya vijijini. Akizungumza katika maadhimisho ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika ngazi ya wilaya katika shule ya msingi Natema iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, Angela amesema kuwa kwa sasa wananchi wamepata uelewa juu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia, ndio maana vitendo hivyo vinaripotiwa katika mamlaka mbalimbali za kiserikali, na kusema kuwa vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia.
Na nimefurahi, nimesikia kwamba kabla hatujafika hapa watoto wameelimishwa kuhusu haki zao, wanafahamu aina za ukatili, wanafahamu jinsi ya kujikinga na ukatili, wanafahamu wapi watoe taarifa za ukatili, na wanafahamu ni dalili gani zinaelekea kufanyiwa ukatili. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mtoto anaepukana na ukatili, na ikitokea kwa bahati mbaya amefanyiwa ukatili aweze kutoa taarifa wakati sahihi akiwa ametunza ushahidi ili aweze kupata haki yake ya msingi. Lakini hapa nimesikia kuna walimu, kuna mashirika rafiki, kuna vyombo vya habari. Naamini vyombo vya habari wana nafasi kubwa katika kuelimisha jamii.
Awali, wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia kutoka katika mashirika ya TerraWatch, ya Tree of Love Foundation na Frikiso wametoa elimu itakayowasaidia kupambana na ukatili wa kijinsia shuleni na hata wanapokuwa nyumbani.
Haki ya kwanza tunazungumzia haki ya kuishi. Haki ya pili tunazungumzia haki ya kupumzika. Haki ya kupata huduma bora za elimu, malazi, matibabu kwa ajili ya ustawi wa mtoto, si ndio eh? Hivi vyote si mnavipata?
Kutoa taarifa watoto, kutoa taarifa ni jambo la muhimu sana katika maisha yenu. Unapofanyiwa kitendo cha ukatili ukakaa kimya, nani atajua? Hapa ameibiwa mtu kitabu, amekaa kimya, mwalimu anajua? Mwalimu ataota ajue kitabu kimeibiwa? Kwa hiyo alipaswa kuripoti kwa mwalimu. Ni hivyo hivyo matendo yoyote yale. Tumeshajifunza aina za ukatili, tumeshajua ukatili ni nini. Kwa kitendo chochote cha kikatili unachofanyiwa, toa taarifa.
Tukitaka tuwe na ujana mzuri tukiwa katika hali yetu ya utoto, tusitumie hivyo vitu kabisa. Na ni marufuku katika kulinda haki ya mtoto na kuimarisha ulinzi kutumwa kinywaji chochote chenye kilevi umletee babako.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wa shule zilizoshiriki katika maadhimisho hayo, mkuu wa shule ya msingi Natema Mwalimu Joyce Muhina ameyashukuru mashirika hayo kwa elimu walioitoa katika shule zao.
Kwa siku ya leo tumeweza kuadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika pamoja na shule za jirani, ikiwa ni shule ya msingi Natema, shule ya msingi Olchoki na shule ya msingi Likurei. Kwa jumla watoto wameweza kupata elimu ya kujikinga dhidi ya ukatili wa mtoto, vile vile elimu ya kutokutumia madawa ya kulevya na mihadarati na vileo, lakini pia kujua haki na wajibu wao kama watoto katika jamii. Kiufupi watoto wameweza kuelimishwa juu ya kujua ukatili ni nini, aina za ukatili, lakini pia namna gani ya kuweza kujikinga na ukatili, ila mwisho, je, watakapopata matatizo ya kupata ukatili waweze kwenda kwa nani, kwenda kutoa taarifa hizo.
Maadhimisho ya mtoto wa Afrika hufanyika Juni 16 kila mwaka.